Habari na karibu katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa njia ya lesoni ambayo inakuja kwako kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa Tossy Media Channel. Na katika siku ya leo tutakuwa nao Sylvester Mshana, David Gabriel, John Alfred Magambo, Tumaini Wangele, Jacqueline Joel na mimi ni Baraka Tossy. Karibu sana.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunapoenda kwa ajili ya mjadala wa lesoni wa wiki hii, tunakuomba Roho wako Mtakatifu akapate kutuongoza. Bwana, kwa wale watakaokuwa wanatufuatilia kwa kututazama mtandaoni, ukapate kuwabariki, wakapate kubarikiwa. Ni katika jina lako tumeomba tukiamini, amina.
Amina.
Karibu tena katika somo la juma hili, somo la 9 linalo kichwa kinachosema kuhudumu na kuokoa. Kuhudumu na kuokoa. Na fungu letu la kukariri linapatikana katika kitabu kile cha Isaya 42 fungu lile la kwanza.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Isaya 42 fungu la kwanza.
Katika somo la juma hili tutatazama ni kwa namna gani tutamtazama huyu mtumishi ambaye anapaswa kuhudumu na kuokoa. Ni mtumishi nani huyu ambaye amewekwa kwa ajili ya kuhudumu na kuokoa? Isaya amemzungumzia mtumishi huyu, mtumishi wa Bwana, akiwa na utume ndani yake. Na katika somo la juma hili tutaona namna gani ambavyo Isaya anahusianisha unabii wa mtu fulani hivi katika Biblia ambaye ametajwa, ambaye amekuja kuokoa. Lakini katika fungu la kukariri amesema mtumishi huyu hajaja kuokoa tu, amekuja pia na kuhukumu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tutaona mtumishi huyu ni mtumishi yupi na ni mtumishi nani ambaye Isaya alikuwa anamlenga katika Biblia. Kitabu cha Isaya kinataja taifa la Mungu, na Isaya 41 inaeleza kwa undani zaidi namna ambavyo taifa la Mungu limeitwa. Je, taifa la Mungu hilo ni lipi? Brother Wangene, unaweza kutusaidia kwamba taifa la Mungu ni lipi na linalotajwa katika kitabu cha Isaya?
Asante ndugu mwenyekiti. Katika siku ya Jumapili tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema taifa tumishi, na kwa marefu yake katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 41 imemchambua na imeeleza taifa tumishi ni lipi. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza katika kitabu cha Isaya 41 utagundua kwamba kuna mambo mawili ambayo kitabu hiki kinayataja. Moja, utagundua kuna taifa la Israeli kama nchi inatajwa ikiwakilishwa na jina la Yakobo ama Israeli. Ukisoma sura ya 40 fungu la 8 na fungu la 9 pale. Lakini ukienda kwa ndani zaidi utagundua kwamba sura ya 49 fungu la 5 na fungu la 6 kitabu cha Isaya kinamtaja Kristo kama taifa la Mungu ambaye anakuja kurudisha ile hali ya utaifa ya taifa la Israeli iliyokuwa imepotea. Katika siku za leo taifa la Israeli kama taifa la Mungu halipo kwa mathalani, kwa sababu taifa la Israeli kama taifa la Mungu lilikwisha kupotea, na Kristo kupitia kafara yake pale msalabani, watu wote wanaomfuata yeye kuwa wafuasi wake, hao wanaitwa watu wa Mungu ama taifa la Mungu. Na hivyo basi taifa la Mungu linatajwa katika nyanja mbili katika kitabu cha Isaya 41. Moja, kama taifa la Mungu nchi Israeli wakati haijaasi, lakini wakati huo huo inamtaja kama mtu, yani Kristo aliyekuja kurudisha hali ya taifa la Mungu. Wale watu wanaomfuata yeye wanaitwa kuwa taifa la Mungu kupitia kafara yake pale msalabani.
Amina. Mungu anawaita Israeli kama taifa lake.
Na katika kuwaita Israeli kama taifa lake, anawaambia kwamba msiogope. Amewaita kama taifa teule na anawaambia msifanye nini? Msiogope. Mungu anahakikisha kwamba atawalinda na kuokoa. Nasi leo tumeitwa kama taifa la Mungu. Amina.
Amina.
Katika taifa la Mungu pia walipewa wajibu, walipewa namna ambavyo wangepaswa kufanya. Ni nini ambacho walikuwa wanapaswa kufanya kama taifa la Mungu?
Taifa la Mungu wameaswa kumtumaini na kumtegemea yeye na yeye peke yake. Hawana wajibu wa kuwategemea watu wengine kama alivyofanya Ahazi, lakini wameitwa kumtegemea Mungu na Mungu peke yake. Wakifanya hivyo watakuwa salama. Asante.
Kitabu cha Isaya pia kimemtaja mtumishi ambaye mtumishi huyu kwa namna pekee hajatajwa jina katika kitabu hichi cha Isaya, na alikuwa na majukumu au kuna wito ambao alipaswa kuutimiza. Ni wito gani na huyu ni mtumishi ni nani? Dada Jacqueline, unaweza kutueleza ni nani huyu mtumishi na wito wake ni nini?
Katika siku ya Jumatatu ndipo ambapo tunaweza kupata majibu ya swali ambalo umeniuliza mwenyekiti. Na Jumatatu tunaambiwa kwamba mtumishi binafsi asiyetajwa jina. Na huyu mtumishi ambaye anaongelewa hapa ana sifa, na hizo sifa nitazitaja. Kwanza, anatoa haki kwa mataifa, anatimiza lengo lake kwa utulivu na upole, lakini kwa mafanikio. Na jambo jingine, yeye ni mwalimu. Na kitu kingine, hutumika kama agano kati ya Mungu na watu. Lakini pia anatoa nuru, tumaini kwa kuponya upofu na kuwaweka huru wafungwa. Haya ndio mambo ambayo mtumishi huyu binafsi anaweza kuyafanya. Lakini pia hajatajwa jina, lakini kulingana na maelezo na sifa ambazo zimetajwa katika kitabu cha Isaya sura ya 42, ukienda pia katika Isaya ile sura ya 11, zipo sifa ambazo zinaendana. Na hizi sifa sio nyingine, ni kwamba anatenda kazi katika mapatano na Mungu. Lakini pia anatenda kazi hizo akitoa haki na ukombozi kwa wanaokandamizwa, pamoja na hekima na maarifa ya Mungu. Na haya yote tunaweza kugundua kwamba hapa tunapata majibu ya yule ambaye afanyaje anatajwa na sifa hizi, tunagundua ni nani. Na hizi zinapatikana kwa chipukizi na shina la Yesu, na huyu si mwingine ni Yesu Kristo.
Amen.
Lakini pia ukiendelea katika kitabu cha katika Agano Jipya tunapata tena maelezo au sifa ambazo zinamdhihirisha huyu mtumishi binafsi asiyetajwa jina. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 11 mpaka 21, anaelezewa huyu mtumishi ni wa namna gani. Ni sifa ambazo Yesu anapewa kipindi ambacho alikuwa katika ulimwengu huu, na ndicho ambacho hasa alikuja kukifanya, na ndilo ambalo jukumu hasa ambalo alikuwa anakuja kulifanya yeye kama mtumishi binafsi ambaye amekuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, ambaye amekuja kwa ajili ya kuonesha haki kwa watu wengine na kuonesha huruma na kuwasaidia wale watu ambao hawakuwa na msaada. Basi kupitia somo hili likapate kutufundisha na kutuelekeza kwamba yeye ambaye ni mtumishi binafsi ambaye hakutajwa jina ni Yesu Kristo, alikuja kwetu kwa ajili ya kutusaidia sisi na kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumezama katika dhambi.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, unaweza kufahamu kwamba kumbe Yesu alitabiriwa tangu zamani. Kitabu cha Isaya kimemzungumzia Yesu kama mtumishi ambaye hajatajwa jina, na hapa tumekwisha kumwona kwamba hakutajwa jina, lakini sifa zote ambazo Isaya alizieleza zilikuwa zinamlenga Yesu Kristo. Tamani kumfahamu huyu Yesu katika maisha yako. Katika kitabu cha Isaya kimemtaja mtu ambaye anaitwa Masihi wa Kiuajemi. Masihi wa Kiuajemi ni nani huyu? Brother Magambo, unaweza kutueleza Isaya anapomzungumzia Masihi wa Kiuajemi ni nani huyu?
Masihi wa Kiuajemi anatajwa hasa katika siku ya Jumanne, na huyu si mwingine ni Bwana Koreshi. Katika wasomaji wa historia wakubwa unaweza kupata historia nzuri ya Koreshi mkuu. Yeye alikuwa ni mfalme wa Wajemi na Wamedi, na ndiyo iliyosababisha yeye akaitwa mkuu kwa sababu aliweza kulipindua taifa la Babylon kutoka katika nchi ya Babylon na kuwafanya wale watu waliokuwa wametekwa, wana wa Israeli waliokuwa wametekwa katika nchi ya Babylon, na kuwaacha huru. Haya mambo aliyoyafanya huyu Bwana Koreshi yanamfanya kuwa Masihi, kwa sababu mbinu alizozitumia yeye Bwana Koreshi Zilimfanya akapelekewa kuitwa Masihi, kwa sababu akili aliyokuwa amewekewa na Mungu kwa ajili ya kuwateka wale watu wa Babylon zilikuwa ni mbinu za hatari na sio za mwanadamu wa kawaida. Hivyo Masihi wa Kiuajemi ni Bwana Koreshi.
Kwa kumtabiri Koreshi kama Masihi, Mungu anadhihirisha uungu wake na anajionyesha kwamba yeye ni Mungu anayejua mwanzo na nini?
Na mwisho.
Mungu anajua mwanzo na mwisho, na kile ambacho Mungu anakisema ni kweli kimetokea. Na tunaona jinsi ambavyo alitabiri kwa Koreshi na kwamba atakuwepo na mambo atakayoyafanya yote alitabiriwa na yakatokea. Kitabu cha Isaya hakijaacha kutoa tumaini kwa watu wa Mungu, kwa watu wanaomtegemea Mungu. Ni tumaini gani tunalolipata katika kitabu hichi cha Isaya? Ni tumaini gani ambalo Mungu analitoa kwa watu wake? Kwa kuyatabiri yote na kuyazungumza yote, bado lipo tumaini. Mr. David, ni tumaini gani ambalo Mungu anatoa kwa watu wake?
Kwanza kabisa katika siku ya Jumatano kichwa cha somo chenyewe kinajieleza kwamba tumaini kabla ya wakati kufika. Na kabla ya kwenda moja kwa moja katika kulijibu swali, labda tu nipende kutoa ufafanuzi kwamba tumaini ni matarajio fulani ambayo tunakuwa nayo. Lakini katika Biblia tumaini ni tarajio fulani la uhakika, kwa sababu Mungu anaposema mambo kabla ya wakati kufika huwa anakuwa anamaanisha. Hivyo basi tumaini kabla ya wakati kufika ni matarajio fulani ambao watu wa Israeli walikuwa nayo, hasa wale tu waliokuwa wanafuatilia maandiko matakatifu. Tukifuatilia katika siku ya Jumatano inaanza kwamba ukweli kwamba Isaya alimtabiri kwa usahihi Koreshi kwa jina huwasumbua watu wasiomwamini Mungu. Katika dunia hii tunayoishi, watu wengi wamekuwa na utaratibu wa kuto kumwamini Mungu, hasa pale anapotabiri mambo fulani. Tunapopeleka jumbe fulani kwa watu, watu wamekuwa na taratibu za kuto kumwamini Mungu. Kwa sababu gani? Kama alivyotoka kusema katika siku ya Jumanne, unabii wa Isaya unamfanya kuonekana ni mtu sahihi katika kuokoa. Yaani unabii wa kitabu cha Isaya unamfanya kuonekana ni mtu sahihi katika kuokoa. Yaani Yesu Kristo au Mungu ni mtu sahihi katika kuokoa. Ndio hapa sasa tunapata tumaini kabla ya wakati kufika. Yaani mambo yanatabiriwa kabla ya wakati kufika. Japo Israeli haijaingia katika utumwa wa Babeli, tunaona kabisa Isaya anatabiri miaka mingi mbele kwamba Koreshi Masihi wa Kiuajemi atafanyaje? Atawaokoa watu au ataliokoa taifa la Israeli. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tutoke nacho, na mara nyingi hichi kitabu cha Isaya kinaenda kufanana fanana sana na kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 24, katika Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba kutaangushwa kwa Yerusalemu, hapo hapo akionyesha marejeo ya pili ya kuja kwake. Hali kadhalika kitabu hichi cha Isaya kinaonyesha tumaini na faraja katika wakati taifa lilipokuwa likiishi na hata katika nyakati zetu. Kitu ambacho tunakuja kutoka nacho, hatutoki tu na Masihi wa Kiuajemi kama tumaini na faraja. Lakini anasema hivi, ujumbe wa msingi wa Isaya haubadiliki katika kitabu chote. Mtumaini Mungu wa kweli pamoja na mkombozi wake wa kimasihi kuliko mamlaka zingine. Hapa tunaona mtu anayechorwa katika unabii huu wa Isaya ni Yesu Kristo. Yaani tumaini la pekee na faraja ya pekee ni Yesu Kristo, kwa sababu katika aya ya 40 mpaka 66 watu walitaka kuamini kuna mjumbe mwingine ambaye aliandika kitabu cha Isaya, kwamba haiwezekani Isaya akamtabiri Koreshi moja kwa moja kwa ajili ya nini? Ya ukombozi wa Israeli. Hata watu wakaamini kwamba kuna mjumbe mwingine ambaye aliishi katika kipindi cha Koreshi alitabiri hizi habari. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tutoke nacho ni ujumbe wa msingi wa Isaya kwamba haubadiliki na mkombozi anayetajwa ni Yesu Kristo mwenyewe kwa ajili la tumaini la maisha. Asante.
Amen.
Tumaini linatoka kwa Yesu Kristo, na hata katika kitabu cha Isaya inatuelekeza tukuona tumaini lenyewe ambalo lilikuwa likitabiriwa na nabii Isaya ilikuwa ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Katika siku ya Alhamisi tunamuona mtumishi mwenye hisia na maumivu, na mwandishi anamwelezea. Tumeshamuona mtumishi ambaye anatajwa katika kitabu cha Isaya na nadhani sasa tumeshafahamu. Sasa ikiwa ndiye Masihi, kwa nini aitwe Israeli? Kwa nini aitwe Israeli?
Katika siku ya Alhamisi inatajwa mtumishi mwenye hisia na maumivu. Hizi ni sifa bainishi ambazo haziwezi zikabebwa na taifa kama nchi.
Bali zinaweza zikabebwa na mtu. Mtu aweza kuwa na hisia na maumivu, na hivyo anayetajwa kama mtumishi hapa si taifa kama nchi, bali ni taifa kama mtu ambaye siku ya Jumapili na Jumatatu tulikwisha kumtambua ni nani? Ni Kristo. Kwa nini basi hatajwi kama Yakobo bali anabeba jina la Israeli? Ukisoma hapo kabla tulivyokuwa tukijadili, tumegundua kwamba Yakobo alikuwa akiwakilisha kizazi cha Israeli kama taifa, lakini hapa linabebwa jina la Israeli kwa kuwa kitabu cha Isaya sura 49 fungu la 5 na la 6 lilikwisha kusema kwamba ni Kristo ambaye ni mtumishi wa Mungu ndiye atarejesha hali ya Israeli kama taifa la Mungu, na hivyo anabeba jina la Israeli kama taifa la Mungu wakati huu na ujao.
Amina.
Asante.
Katika maswali ya kujadili, lipo swali mojawapo linalohusiana na mwanzi uliopondeka. Magambo, hebu tusomee swali hili.
Je, unaujua mwanzi uliopondeka au utambi utokao moshi? Isaya 42:3 ambayo inasema, mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, atatokeza hukumu kwa kweli. Linaendelea kusema, unawezaje kumsaidia mtu huyu pasipo kumvunja au kumzima? Unawezaje kumwelekeza mtu kama huyo kwa Bwana? Kwa uelewa wa kivitendo, utawaambia wafanye nini ili waweze kupata uponyaji na msaada?
Dada Jackie, unaweza kutupatia ufafanuzi zaidi?
Ndiyo ndugu mwenyekiti, kutokana na swali ambalo tumelipata, tunapata ufafanuzi zaidi kupitia kwa Kristo Yesu. Kwanza tunakumbuka kwamba alikuja kuokoa, lakini pia alikuja kuhudumu. Na katika kazi zote ambazo alikuwa anaifanya, alikuwa akiifanya kwa upendo. Na mwanzi uliopondeka pamoja na utambi utokao moshi, hawa ni tunafananisha na watu ambao wamekata tamaa na maisha, wanapitia katika hali ngumu. Na kwa kawaida huwezi kwenda kwa mtu kwa namna hiyo ukampelekea maneno magumu. Yesu Kristo alifanya njia ya kwenda kuwaona watu kama hawa, akiongea nao kwa upole. Pale ambapo alikuwa ameona kwamba kunahitaji kuonya, alionya, lakini alionya kwa upole. Lakini pia alihudumia watu kwa utaratibu na upendo. Lakini pia hakulaumu madhaifu ambao walikuwa wakiyapitia. Kwa hiyo katika haya yote tunajifunza kwamba kumwendea mtu wa namna hii unapaswa kwanza uwe na upole, lakini pia kuwa na busara. Na unapokuwa unaenda kwake, nenda ukaongee naye kwa upendo zaidi na kumuonesha Yesu ambaye ndiye ambaye anaweza kutuokoa na ndiye ambaye anaweza kutuhudumia katika hali zetu zote. Kwa kupitia kwa Kristo Yesu ambaye ni kiongozi wetu na ambaye anatuelekeza namna ambavyo tunapaswa kuishi na kuenenda na kuwasaidia wengine, ndipo ambapo tunapata maelekezo zaidi ya kuwaendea watu wa namna hii na kuwasaidia na kuwarejesha kwa Yesu ili waweze kupata msaada zaidi.
Twende.
Kumbe watu wote wanaoamua kumfuata Yesu tunapaswa kuwafuata kwa unyenyekevu.
Ndio.
Ya, hivyo ndivyo tunavyopaswa kuifanya kazi ya Mungu. Tunapaswa kuifanya kazi ya Mungu kwa unyenyekevu na kuwaonyesha wengine kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hivyo basi, somo la juma hili tunapoangalia kuhudumu na kuokoa, tunazungumzia watumishi wawili au tunazungumzia masihi wawili. Masihi wa kwanza aliyetabiriwa alikuwa ni Koreshi, lakini masihi wa pili alikuwa ni mtumishi ambaye hakutajwa jina, lakini sifa zake zimetuonyesha na zimeainisha kwamba ni Yesu Kristo ndiye aliyekuwa ametajwa na ambaye ameambiwa kwamba angekuja kuiokoa Israeli kwa namna ya pekee. Hivyo ndivyo Mungu wetu pia ambavyo ameweza kutoa mwanzo na mwelekeo wa yale yote ambayo ataweza kutukumba katika ulimwengu.
Amen.
Kama alitabiri katika kitabu cha Isaya kwamba haya yangetokea, je, katika maisha yetu leo? Yeye ndiye anapaswa kumtegemea kwa sababu anajua hata mwisho wa maisha yetu. Mungu aweze kukubariki. Karibu katika kipindi kingine tena.
Amen.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye
Endelea kutubariki sote, yale ambayo tumejifunza tukafanyie kazi sasa na mapenzi yako. Tumeomba tukitumaini kwamba utatufanyia yote ambayo wewe Mungu wa mbinguni unajua kwamba ni mahitaji yetu. Endelea kuwa pamoja nasi, tumeomba na kushukuru kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Huenda umebarikiwa na vipindi hivi. Endelea kufuatilia masomo haya kutoka hapa Tossy Media Channel. Kumbuka kuLike, kuShare, kuSubscribe na kucomment. Mungu akubariki sana.